Phiona anasema basi ni muda mzuri sana kupata mtu ambaye anaweza akakukeep busy, ni kitu kizuri. Nakwambia hakika ni kitu kizuri. Mimi nilianza kujisikia vizuri sana, na kweli tulipanga appointment na huyu kijana tukaonana. Ana mipango mingi ya kibiashara na ndo akanieleza mambo mengi pia kuhusu harakati zake. Akasema na yeye mwenyewe ndo anapambana na natamani kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ile ni stationery yake. Unaona stationery yake, na kweli nilimkuta yeye pamoja na kijana mwingine. Akaniambia alivyoanza, changamoto ambazo amekutana nazo, lakini ameendelea kupambana na ana ndoto kubwa. Kweli tulikutana na huyo kijana, tukala chakula, tukanywa, na yeye aka clear bill, akalipa kila kitu. Maana nilikuwa naona ngoja ni msupport, unajua sasa huyu na yeye ndo mjasiriamali hivyo, inaonekana anapambana, aanze ndo ameanza hatua, yani sio kwamba ni watu ambao wanafanya kazi kwa deal kubwa, hapana. Kwa hiyo mimi nilipia, akasema no no no, madam usijali bwana, mimi ndo nimekukaribisha, why unalipia? Basi akalipia, tukatoka pale, nikamchukua kwenye gari yangu nikamdrop sehemu ambayo aliniambia nimdrop. Basi ikawa hivyo, na mimi nikarudi zangu nyumbani. Nimerudi nyumbani akanitumia message, yani katika siku anajifeel furaha, anajisikia furaha sana, hajapata out kama hii siku nyingi sana. Nikamwambia why, wewe ni kijana na una deserve kwa umri wako sasa hivi kufurahia maisha. Akasema ni kweli, lakini nimekuwa nikiumizwa sana, nimekuwa nikiumizwa. Ndipo tukaanza kushare deep, yani masuala ya mahusiano, yani ananieleza, anasema unajua nimekuja ku experience kitu, au wasichana wadogo wadogo wanasumbua sana, wanasumbua sana. Yani natamani nipate mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anajielewa, anajua nini maana ya maisha. Mnaweza mkakaa naye mkazungumza kuhusu plani za maisha. So mtu yeye muda wote tu anazungumza vitu ambavyo vinahitaji matumizi ya pesa, na wakati pesa tuna au inapatikanaje, yeye hataki kujua. Aliniambia hiyo sentence, akasema hajabahatika kupata msichana ambaye yuko makini. Yani anasema yani mimi napata wasichana sijui ndo wasichana wa mjini. Yeye ataniambia yani kila siku ananiomba hela, kila siku ananiomba hela. Sasa mimi nawezaje na mimi kujibuild kwa ajili ya kesho yangu? Story kama hizo, ukipata mwanamke yani kama wewe mtulivu, unaonekana una upendo, mimi nafikiri na focus zaidi kwenye kutafuta pesa. Basi tunacheka hivyo na nini na nini na nini, tukamiti kwa mara ya pili. Tumemiti mara ya pili, tukawa sasa tuna zaidi ya mazungumzo yale ya mwanzo. Kwa sasa tunaenda kuzungumza mahusiano, na aliniambia yani mimi toka siku ya kwanza nimekuona nilikuelewa sana. Najua unaweza ukaona kwamba mimi kijana sijui nini, lakini mimi ni kijana ambaye niko very active. Akili zangu ziko mature sana. Yani nina na mimi nikikaa na wewe ukizungumza na mimi unaona kabisa kwamba huyu ni kijana ambaye ni kijana, lakini ni kijana mwenye utimamu kichwani. Tena mimi nikamwambia ni kweli, yani unaonekana kijana lakini unaonekana ni mtu ambaye uko smart kichwani, hilo nimeliona. Basi tukazungumza tukacheka, kiukweli ikawa kama ni muda mzuri, unajua nahisi kufurahia. Sasa yule mzee nilikueleza habari zake, yani sasa hivi akiniita tuka kidate, yani najionea kama ni mzigo sasa, yani naona kwa kweli hapana. Kwa kweli hapana, yani najionea tu tabu. Najionea tu tabu. Yani mwanaume hana hata maneno mazuri ya kunifanya nifurahi, hana, ajua kubembeleza. Basi mtoke out mpate chakula pamoja. Yeye anasema unajua tukawa tunajiachia huko, alafu yeye unajua tena mtu anaweza akatuona akajihoji. Kwa hiyo yeye anapenda yani kwenye room tu, yani kwenye room, alafu sio kuongozana. Yani yeye mimi bwana unajua ya mambo bwana tunatakiwa tuyafanye kwa akili sana mambo, unajua tena. Na huko kwenye ndoa bila shaka unaelewa hiki kitu, si hatutakiwi kujiachia hivyo bwana, sio salama sana. Naambia yeye kwa kweli sio salama, lakini yani nikikwambia na nimeenjoy nini, yani sina hata nilicho enjoy. Basi maana kuna mtu hata anaweza akawa hata ana maneno mazuri, anazungumza vizuri, yani yeye hana. Kwa hiyo sikuweza kumpa tena chance, nikawa tunampa excuse. Kwa hiyo huko sasa nikaona kama nina feel yani najisikia vizuri zaidi huku sasa ndo najisikia vizuri zaidi. Kiukweli sikutaka kuvunga, kwa sababu hicho ni kitu na mimi ambacho nakihitaji sana. Na nilimwambia umenipenda, umenitamani, yani hivyo. Unajua wanawake sisi yani tuko hivyo, hata kama ninakuwa mtu mzima, yani haya maswali yapo, yani ya kijinga kijinga, ya kimapenzi mapenzi. Akaniambia yani sielewi hata niseme nini yani, lakini alieleza namna ambavyo amenipenda na namna ambavyo anaamini akiwa na mimi atakuwa na furaha. Rafiki yangu, naweza nikazungumza mengi, lakini tu kifupi niseme tulianza penzi jipya. Sasa hili penzi jipya la nyakati hizi, hii ilikuwa ni balaa. Hii ilikuwa balaa. Hapa ndiko nilikokuwa natakiwa kufika. Yani hapa ndipo mahali ndiko kwa nataka. Yani kwa yule mzee nilikuwa napita njia. Yani nakwambia nilipoanza mahusiano na mtu huyu, yani yule mzee hata nikiona message yake, hey, nasema ni nini? Mzee naomba uniache. Nimeona sasa mzee naomba uniache, uniache. Excuse nyingi ananiambia vipi, mbona sikuelewi? Ndio siku moja nikaamua nivunje ukimya. Mimi kutumikia mabwana wawili siwezi hizo shughuli. Natafuta nini? Natafuta nini? Maana cha kunipa hata hana. Natafuta nini? Nikamuita nikamwambia, bwana, unajua unazungumza sana vitu vya msingi sana. Unajua sisi ni wanandoa. Yuko yeye mwambia sasa mimi nahisi kama mume wangu kuna vitu kama ameanza kuhisi. Vitu gani? Vitu gani? Nikamwambia naona kama anafuatilia simu zangu, si ikaleta taharuki mwenzangu. Akaanza akakujua, akaanza kukufuatilia, akaja akamwambia mke wako, itakuwa taharuki. Akasema sasa unajiachaje hivyo, unaachaje? Ndio maana nakwambiaga issue za kutumatuma, unapenda sana message message sio salama sana. Nikamwambia mwenzangu, ngoja tu nikae tu sasa hivi nitulie kwanza na mume wangu kwanza, isije ikaleta shida, maana ananifuatilia, unajua muda wote tu ananipigia simu, sijui kahisi kitu gani, lakini naona kama sio salama. Akaogopa sana na baba akaogopa, akaogopa. Yuko, ndio maana nakwambia tuwe makini sana, tuwe makini, inabidi tuongeze umakini. Nikamwambia tutaongeza umakini, lakini hebu kwa sasa hivi tutulie kwanza, tutulie kwanza. Nilimwambia hayo huyu mwanaume, lakini kusudi nataka mimi ni enjoy na kijana, maisha yawe mazuri.
Hivi.
Na usisahau kununua umeme, na inabidi tulipie maji pia.
Sawa.
Yes, tunazidi kusonga mbele zaidi msikilizaji, na tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Fiona. Katika siku njema ya leo, Fiona anasema basi haya ni maisha ambayo nimechagua kuishi, naamini kwamba ni fungu sahihi. Naamini hii njia ni sahihi ya kutuliza moyo wangu. Wakati pale mambo yanapokuwa si shwari kwenye ndoa yangu, mimi nimepata mbadala wake, na huu umenifanya mimi nitulie na kuruhusu maisha mengine. Kiukweli ninakuwa na wepesi sana. Ndio, narudi na kufanya shughuli zangu nyumbani na majukumu yangu ya hapa na pale na shughuli zangu. Basi nimekuwa simsumbui mtu, nimepunguza malalamiko, nimepunguza kulalamika, sina ninayemlalamikia. Kuna mtu ananipa good time, ni huyo kijana, na nikwambia ananipa good time kweli kweli. Sasa mara ya kwanza nakumbuka tulipokutana, mimi ndo nilitafuta location. Mimi ndo nilitafuta location ya kukutana. Niangalia sehemu ambayo ni nzuri ya hadhi yangu, nikamwambia akaja. Kwa hiyo kuna muda mwingine anaweza akaniambia bebe, nimekumisi leo, kwa nini si, anaweza akanitumia picha akaniambia angalia hii sehemu ni nzuri sana, I wish nikupeleke baby. Basi namwambia wow, ni sehemu nzuri, vipi gharama zake zinaweza zikawa ni kubwa? Ananiambia no baby, hata usijali, mimi nitazimudu mbona. Namwambia sawa. Ni huyu ni yule mwanaume ambaye ni kijana lakini sio wale wapenda mseleleko. Yeye unakutana na kijana mnakula, wewe ndio unalipa bill. Leo anakuambia sijui shangazi mgonjwa, pesa itumwe. Kesho anakuambia nimefiwa na bibi, pesa itumwe. Yaani anakugeuza kama kakitega uchumi fulani. Huyu kijana yeye hayuko hivyo. Kwa hiyo ananiambia basi bibi natangulia. Kwa hiyo na mimi nikimaliza shughuli zangu basi nitaenda. Kwa mara ya pili kwa mfano tulikutana hivyo akiwa tayari yeye kashafika hiyo sehemu, tukala chakula tukamaliza, nikamwambia, akaniambia mimi room nimeshalipa, kwa hiyo mimi nika clear hivi vilivyobaki ambavyo ilikuwa gharama yake sio kubwa, ina maana chakula Na vinywaji. Mimi ndo nikawa nimelipia hiyo. Unaona, lakini tukaendelea kufanya kazi mimi pamoja na yeye, nikawa napita pale ofisini kwake, naweza nikamchukua, tukapata sehemu tulivu, tukapata labda dinner au ni lunch. Yani hivyo nikajikuta tu na mfurahia kwa sababu sio kijana mwenye mambo mengi, na mara nyingi akikaa anazungumza kuhusu maisha, anazungumza mipango, mikakati, kuna hela nategemea kupata, nitafanya 1 2 3. Yani najisikia vizuri, yani najisikia vizuri. Huyu ni bora, ni bora sana, yani ni mwanaume bora. Alafu yani kila kitu naona kiko okay kiukweli. Siwezi kuwa mnafiki, ninajisikia furaha. Hayo ndio alikuwa maisha yangu mimi, na nilipendeza kiukweli, nikanawili kwa sababu love ni kitu kizuri. Unajua, wakati mwingine mtu unachakaa, unapauka kweli kweli, nakwambia choka, nakwambia stress, stress, nakwambia hata nuru nikaanza kuona inakuja, yani message yafu, yani huyu ni kijana lakini yani anavyokutreat yani kama yani mwanaume yani mkubwa yani basi hivyo yani mapenzi yakaendelea, nakwambia tukakaa mwezi ukaisha wa kwanza, mwezi ukaisha wa pili, mwezi ukaisha wa tatu. Basi siku moja akaniambia, baby, na changamoto kidogo. Nikamwambia nini baby wangu? Kwa tukakutana na tulienda pale ofisini kwake. Akaniambia kuna mipango ambayo nilikuwa nimeweka, nataka nifanye maboresho hapa kwenye ofisi. Najua wakati mwingine kupata deal sometimes kubwa, mtu anakuja kuangalia location iliyopo, anaweza akaona kama kajieneo hata kama una kazi nzuri. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa nataka niweke sawa. Kwa hiyo hapa kuna kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nacho, lakini nilikuwa nategemea kiasi kingine, kuna issue, lakini kama nimepungukiwa. Kwa hiyo shilingi ngapi? Akaniambia kuna vitu nataka kuviweka sawa, nataka kuweka. Kwa hiyo akaniambia milioni 4. Sasa hapo tumeisha kaa, unajua, na narudia tena, sio yule mwanaume wa kupenda mserereko. Yaani nikikwambia ni lini mwanaume alishawahi kuniomba hela, yaani kuniomba hivi hela, hapana. Tutakutana hivyo, chakula atalipa, nitalipa, tunaondoka. Nayo ni mapenzi nikaona mazuri sana, unajua. Yaani sio mtu anaegamia mmoja tu, yaani we ndio kwa kulipaga tu, yaani wewe kulipa, yeye halipi mtu, yanachosha yani. Lakini nikaona ni mapenzi mazuri. Kwa hiyo nikamwambia basi baby usijali, wala usijali baby, ondoa mashaka, mimi nitakutafutia hiyo pesa. Lini unataka mambo yaanze? Akasema baby, hata kesho kutwa ukiniwezesha, kama utafanikiwa itakuwa ni njema. Nikamwambia basi baby, hata usiwaze wala usiwe na mashaka. Kwa hiyo mimi nilichofanya, nilichukua pesa nikamkabidhi pesa alizokuwa anahitaji, na akaniambia bibi, itakuwa niko busy. Kweli nikawa napita pale namuona bibi yuko busy, nakwambia kuna mafundi sio wanafanya hiki wanafanya hiki, anataka kufanya maboresho kwa ukubwa sana. Kwa hiyo basi mimi namwambia basi baby, ngoja nikuache. Basi namuacha, na muda nasema leo nimekaa na mafundi hadi nimechoka baby, kwani tusiwe pamoja hata masaa mawili? Namwambia sawa. Kwa tunakutana tunapata chakula pamoja, ananielezea unajua pale nimefanya hiki nimefanya hiki, nimefikiria pia nifanye hiki, na mimi namshauri na kumwambia yani umewaza vizuri, hivyo ni vitu vizuri yani. Kwa hiyo nashauriana naye hivyo, nazidi kumpenda. Unajua sema ukideti na vijana hawana akili, wenda wazimu. Vijana wengine ukideti nao habari zako watu wanazisambaza, yani hivyo. Lakini huyu alikuwa ni kijana wa tofauti. Mimi sijui kwa watu wengine ambao wamekutana na vijana, labda vijana ni vivuruge kichwani, lakini wewe ulikutana naye kijana smart na ana enjoy kila siku. Kweli ukarabati ukaisha. Siku nikafika pale, kweli alichosema kweli kipo na kiona. Na yuko na yule kijana mwingine ambaye yeye ni mfanyakazi wake, yani anasema msaidizi wangu ananisaidia hapa, na mimi namfahamu, japo sio kwamba namfahamu kwamba sisi tumeshawahi kupata pamoja atoke na yani tu close zaidi ya kujua hivi ninavyomuona hivi. Ujambo si jambo, shikamoo, marahaba. Basi tuliendelea na mahusiano. Tumekaa kwenye mahusiano ndani ya miezi 6. Miezi 6. Unajua miezi 6 kwenye mahusiano ni miezi mirefu eh. Kwa mfano mimi nikikwambia huyu mzee mimi nilikaa naye muda mfupi sana. Yaani si kwa miezi miwili, nikizihesabu siku ambazo tulikutana tuseme kwamba tukae faragha, nikikuhesabia sijui hata ni mara ngapi. Maana tu mara ya kwanza nikachoka. Nikasema yani hapa. Kwa hiyo hatukuwa na mahusiano ya muda mrefu. Yalikuwa ya muda mfupi. Kwa hiyo miezi 6 ni mahusiano ambayo unajua yana upendo ndani yake, yana upendo ndani yake. Na ndio maana hata mtu unasikia Una sababu ya kumsupport mwenzio kwa sababu unamuona jinsi ambavyo naye ana fight, na kama una nafasi ya kuweza kufanya na hajahitaji pesa nyingi. Kwa unajua kuna mtu anakuambia ni hapa ili jambo likamilike nahitaji milioni 30, sio milioni 20 au milioni 10. Inahitaji mtu aseme hii hapa sasa inakuwaje? Lakini kwa kiasi alichoniambia mimi kiko ndani ya uwezo wangu. Ndio, sio kwamba kipo tu hakina kazi, lakini kuna viakiba vyangu navyo kutoka kwa ajili ya mpenzi wangu ambaye najua anapambana. Kwani shida nini? Hayo ndio mapenzi bwana, hayo ndio mapenzi. Hayo ndio mapenzi sasa. Kusapotiana, kuinuana. Yes, kwa hiyo nilifanya nikiona ni njema na nilifanya kwa nia njema. Sasa siku moja nilimpigia simu huyu mwanaume, yani huyu kijana, sababu mara nyingi sana asubuhi atanitumia message, baby good morning nini nini. Basi mimi akinitumia message nikimjibu huwa napenda kusikia sauti yake asubuhi. Kwa hiyo nitampigia simu, nitaongea naye, tutatakiana siku njema, nitaondoka. Nikifika kazini muda wa lunch wakati tunapata chance tunaongea pia. Hivyo yani ni watu wa kuzungumza mara kwa mara kwenye simu. Siku hiyo akatuma, yani siku hiyo yani mimi sikupata message. Yes, yani sikupata message za hi baby na nini na nini. Kwa mimi ikabidi nipige kwa sababu nimeshazoea. Yani nimeshazoea lazima niongee naye, nione siku yangu pia inaenda vizuri. Kwa nikapiga ile namba ipatikane. Piga ile namba ipatikane. Mbona namba ipatikani? Lakini nikajua labda hakuchaji, yani vitu kama hivyo. Na usiku wake tuliongea sana kwa sababu kama yani mimi niko ndani ya ndoa lakini kama niko single. Na maana hakuna mtu ananifuatilia, mimi naishi maisha yangu, tunatazamana hapo kwamba tunalea watoto. Fiona anasema nilienda zangu kazini nikapata muda tena nikaipiga namba haipatikani. Na anatumiaga namba moja tu, hana namba nyingi nyingi. Mpaka nirudi nyumbani tena nikaenda kumpigia mtu hapatikani. Nikasema mbona mtu hapatikani? Kwa nini? Kwa hiyo asubuhi palipopambazuka nilienda kazini, lakini muda wa lunch ilibidi nitoke nipite pale ofisini kwao. Nimepita ofisini kwao nilimkuta yule kijana ambaye yeye ni msaidizi, yani ni mfanyakazi. Nimefika nikamsalimia, hujambo sijambo, vipi mnaendeleaje, usalama upo? Akasema ndio madam, usalama upo, karibu. Nikamwambia mimi nimekuja hivi ayai hivi, nikataja jina la yule kijana, nampigia simu mbona simu? Akasema ni kweli hapatikani kwenye namba zake. Nikamwambia kwa nini hapatikani? Akasema si unajua tena mshikaji waga na mambo mengi. Nikamwambia na mambo mengi kuhusu nini? Akasema unajua walitofautiana na bosi wakashindwa kama kuelewana. Nikamwambia bosi yupi? Akasema bosi yani mwenye hiyo ofisi. Nikamwambia bosi mwenye ofisi yani maana yake yani unamaanisha nini? Bosi mwenye ofisi yani bosi huyo ni yupi? Bosi si ni yeye? Na ndo amekuwa na pilika pilika hapa za kufanya ukarabati. Akacheka. Akasema kumbe ndo maana nimeshagundua basi. Nikamwambia umegundua nini? Akasema mshikaji waga ana mambo mengi sana, yani unajua mshikaji ana mambo mengi. Actually labda ni kwa fupi, mshikaji hapatikani na bosi anamtafuta, lakini ndio hivyo. Yani mshikaji waga ana mambo mengi, janja janja nyingi sana. Sasa mimi nashtuka, namwambia ni hebu nifafanulie janja janja nini? Akaniambia hiyo sio ofisi yake. Hapo ofisi ni mwenye ofisi ni dada mmoja hivi, akanitajia jina lake. Akaniambia dada ndo mwenye ofisi na ana ofisi nyingine, akanitajia mkoani huko Mwanza. Akasema na kule Mwanza ndio ofisi ambayo ni kubwa, huku ni ofisi ambayo ndo kama hivi anazidi kuboresha mara kwa mara kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Sasa mshikaji alikuwa na date na huyo msichana, yani ana date na huyo msichana ambaye ndo mwenye ofisi. Kwa hiyo mshikaji kwa sababu ana date na huyo msichana, waga anavaga usika, yani kama yeye ndo mwenye ofisi.
Kwa sababu ni mtu wake, kwa hiyo ana pretend yani kama yeye ndo mwenye ofisi, lakini mwenye ofisi ni huyo sister. Hivi unajua mimi nikasema jamani, mbona sielewi? Yani kwa nini afanye hivyo? Yani kwa nini adanganye kwamba hiyo ofisi ni ya kwake? Yani kwa nini anidanganye? Yani kwanza ana faida gani? Ana faida gani? Yani kwa nini anidanganye? Basi sikutaka sana kuongea na huyo kijana mambo mengi, nikamwambia sasa namba yake nyingine ambayo labda unaijua. Akasema namba yake ni hiyo hiyo moja, ila ni mtu Mswahili Swahili sana. Yani mshikaji mongo mongo sana. Penda sana kuwadanganya mademu. Shawaambia watu kibao, yani unajua, yani kashawaambia watu kibao kwamba hiyo ofisi ni ya kwake, lakini ni vile mpenzi wake alikuwa anamwamini nini. Kwa hiyo sasa hivi wameingia kwenye migogoro kwa sababu kuna pesa kamnanili kampiga. Kwa hiyo msichana kashtuka kwamba huyu mtu sio. Kwa hiyo ndio hivyo. Basi nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya. Yani niko kwenye mahusiano na kijana ambaye najua yuko smart and sijui kwa nini yani alinidanganya, kwa sababu hakukuwa na sababu ya kunidanganya mimi. Sasa kwa sababu mimi napajua kwake, napajua ambapo anakaa, na sio kwamba tunaendaga endaga hapa kwake, hapana. Sio kwamba ni mahali ambako naendaenda kwake, hapana. Sasa nilipomaliza shughuli zangu ikabidi nipite pale kwake. My dear friend, nimepita pale kwake. Nauliza sasa huyo jirani, nauliza vipi huyu? Anasema mbona huyu ametoka na siku kama 3 amehama. Nikasema jamani, amehamia wapi? Akasema haijulikani, haijulikani amehamia wapi. Nikasema wewe kweli? Akasema kweli ameshakabidhi, mbona hata funguo ziko hapa, aishakabidhi kabisa kila kitu, aishaondoka na kila kitu chake. Nikamwambia mjui alipohamia? Akasema hatujui ndugu yangu, hatujui. Nikauliza kwa nini kahama, alikuwa anadaiwa labda kodi? Akasema hamna. Unajua vijana wa mjini Vijana wa mjini, unajua kaka ni wa mjini mjini sana, mambo mengi, mambo mengi, watu wanakuja hapa kumuulizia ulizia, wamekuwa wanakuja kumuulizia ulizia, hata sijui anafanyaga dili gani yani. Kwa hiyo ndio hivyo, kakabidhi chumba basi. Unajua nikajiuliza sasa, yani mimi najiuliza, yani kwa nini mimi aniongopee? Yani mpaka mtu ameamua kuhama, yani kwa sababu yani sioni kama kuna kitu ambacho amenufaika na mimi au amepata kitu kutoka kwangu, yani sikioni. Nikasema vijana wengine wa, lakini roho iliniuma, unajua roho iliniuma. Fiona anasema basi nikarudi zangu nyumbani nikiwa bado nafikiria mambo mengi. Fiona anasema nakumbuka ilikuwa ni saa 7 usiku. Usiku saa 7. Sina usingizi. Simu yangu ilituma message WhatsApp. Yes. Namba ngeni. Yani sijui. Profile picture haijawekwa picha yoyote. Nikafungua ile message. Ikaniambia mambo vipi Fiona? Najua uko poa. Nikamuuliza wewe ni nani? Huo usiku wewe ni nani? Akaniambia kuna kitu hapa nataka nikutumie tuone tuna share vipi ile jambo. Nikamuuliza kitu gani? Fiona anasema yani nimekaa hivi niko ndani, yani yes nilikuwa nimelala zangu kitandani. Kwa hiyo simu na chat nikiwa nimelala. Fiona anasema nikatumiwa ka clip ambako sasa kale inabidi nikafungue sasa. Kwa nikasubiri kakajifungua. Fiona anasema naangalia. Nikasema jamani, yani ka kitu ka sekunde, yani ka sekunde, lakini ni mimi. Yani ni sura yangu mimi. Najiona mimi kwenye ka clip kako ka video. Fiona anasema najiona mimi na najiona niko mtupu. Sijavaa nguo yoyote. Na iko clip, yani ni kama yani nimesimama kama nataka kuchukua kitu. Kwa hiyo yani kama napiga hivi hatua, nasogelea hivi kimeza kama nataka kuchukua kitu. Kwa hiyo yani I don't know sijui nataka kuchukua nini, lakini kama naenda kwenye kimeza kuchukua kitu. Kwa hiyo kale ka clip ndo kamenichukua mimi jamani. Yani naonekanaje?
Sionekani huku kwenye huku miguuni, yani inaonekana huku sura yangu, kifua, kiuno, imeshuka kwenye mapaja hivi. Kikripu cha yani cha sekunde papa, yani kama si kama yani kafupi sana. Fiona anasema nilikuwa nimelala, niliamka nikakaa. Nikasema jamani, kitu gani kinaona? Huyu si ni mimi? Imekuwaje? Fiona anasema nikarudia tena kuangalia. Jamani, hizi picha, hiki ni kivideo cha utupu wangu mimi, mama wa watoto mimi. Yani roho ililia pa. Hivi nisikilize mimi nakuelezea hivi. Sasa mimi nakuelezea, so, unaweza kuona kawaida, yani isikukute wewe yani. Yani vitu vyako ambavyo unavifanya faragha, alafu picha ya ukiwa unafanya faragha au ka video kadogo kama mambo yako ya faragha, unajua utupu. Yani uko mtupu, alafu ukiona hicho, maana sio kwamba ulikuwa umepigwa umejiandaa, ina maana hiki ni kitu ambacho nilichukuliwa hiyo video mimi nikiwa sijui. Fiona anasema yule mtu akanitumia message akaniambia, umeenjoy kutazama hii clip? Fiona anasema nikaipiga ile simu WhatsApp, nikaipiga, nimeipiga ile simu WhatsApp. Sasa nakuja kugundua hivyo haraka haraka, hii namba sio namba ya Tanzania, yani sio namba ya Tanzania. Nikaipiga, nimeipiga ile namba ikopokelewa. Akanitumia message akaniambia, unataka nikutumie zaidi? Akatuma picha. Fiona anasema nimetumiwa picha, nimekaa kwenye kikochi, sina nguo, yani niko mtupu, nimekaa kwenye kikochi, nimekunja hivi nne. Ni mimi hapa jamani, ni mimi, maziwa, kifua changu kiko wazi, inaonekana. Fiona anasema katika maisha yangu kuna vitu vilishawahi kuchanganya akili yangu, lakini nikwambie hiki yani nilivurugika akili usiku huu, mwili wangu wote nilihisi unawaka moto. Ni kitu gani hiki? Huyu mtu simu hapokei. Yani kadri ninavyoendelea kupiga ananirushia picha. Alafu nikaja nikagundua yani hizi picha ni sasa akaanza kurusha vipicha. Yani kuna muda ni kama naingia room. Yani ina maana mimi hizi picha nilikuwa nikichukuliwa. Si hivi unapanga kidate na mtu, sijui una tukutane wapi, baby niko wapi na kusubiri hapa tukutane. Kwa hiyo ina maana kuna picha ambazo najiona nikiwa nimevaa nguo. Yani nimevaa mavazi yangu, mimi navaa miwani. Kwa hiyo nimevaa zangu miwani, na nywele zangu nzuri, nimevaa yani nimetoka yani kama kiofisi, picha hiyo imepigwa. Natumiwa hizo hizo nywele ambazo nilikuwa niko nazo kichwani, najikuta ndio niko mtupu. Halafu kwa nini naona ni picha ambazo natumiwa? Yani nilitumiwa picha kama 10 picha na hicho kiclip. Akaniambia mpaka sasa unasemaje? Fiona anasema sasa ile hali ya kuchanganyikiwa, nikamwambia wewe ni nani? Na mwingine nikamwambia na kutaja jina lake, unaweza ukanifanyia ukatili kama huu? Unaweza ukanifanyia ukatili kama huu? Upendo wangu kwako unataka kugeuza msiba kwangu? Ni kitu gani unataka kufanya? Ni kwa nini una picha ambazo mimi sijawahi kuona ukinipiga? Akaniambia hivi, najua hizi picha unastahili kuziona wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujione utu wako. Nikisema niziruhusu hizi picha watu wazione, itakuwa balaa, haitakuwa salama. Akaniambia mimi nakujua wewe, Ni mtu unayejiheshimu na ni mtu ambaye unapenda kutunza nafasi yako. Mimi nakuahidi hizi picha nitazifuta na kila kitu hautakuja kukisikia tena. Nataka milioni 30. Utakapokuwa tayari utania. Yani huu ujumbe mimi napewa huu usiku. Fiona anasema, yani ninamueleza nani jambo la aibu kama hili? Mimi ninamueleza nani jambo la aibu kama hili? Nikwambie, kuchepuka chepuka, una ndoa, kuchepuka chepuka, uchepukage tu, uchepuke. Kuna jambo linaweza likakutokea ukajuta ile siku ambayo ulianza kuwaza uzinzi na kusema ngoja kitu gani? Kitu gani? Nimepata nini mimi? Yaani hizi starehe hizi nilizohangaika nazo, kuna jipi ambalo mimi mpaka umri huu nimefika nalo sijakutana nalo, kwamba nilishindwa kuvumilia. Moyo wangu uliugua sana. Nililia kwa uchungu sana. Yaani furaha ambayo ghafla imegeuka msiba kwangu. Na atatuma message akasema, yani wewe ndio utafanya hizi picha zisambae, wewe ndio utafanya hizi clip zisambae, kwa kuongea ongea, kwa kujifanya kuna watu wanaweza wakakusaidia. Mimi niko mbali sana, naweza nikafanya chochote na nobody akanifikia mahali nilipo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fiona. Fiona anasema, mimi ni mama wa watoto wangu na mume wangu. Changamoto za ndoa zilinipa plan B. Plan B niliipokea kwa uzuri. Unaona kwamba naweza nikaenjoy maisha yangu, naweza nikawa na mtu mwingine. Lakini yote hii sikutaka kupambana sana kutatua changamoto zile ambazo zinaikumba ndoa yangu. Niliona kwamba kwani nini? Kwani nibembeleze? Atajijua mwenyewe. Ngoja mimi niangalie huku, ni enjoy. Na kweli nimeenjoy, nikikwambia nilienjoy. Huyo kijana, nimeenjoy. Nakwambia sasa hivi, nakwambia sina nilicho enjoy. Maumivu ninayoyasikia sasa hivi ninavyozitazama zile picha mara mbili mbili, ni mimi. Ni mimi, najiona ni mimi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fiona. Msikilizaji, na sababu ya kukushukuru sana katika siku njema ya leo, nami nikutakie usiku mwema. Endelea kutegea sikio EFM na kesho tutaungana pamoja.